Serikali mwongozo unasema geji ngapi? Zilitimiza hiyo geji ya 28 au haikutimia?
Haikutimia.
Nakushukuru. Yaani ndio maneno mepesi. Kwa maana haikutimia, si ndio? Mwongozo wa BOOST ambapo kuna engineer alienda na mafunzo hapa ya BOOST. Ni nani alienda mafunzo ya BOOST Morogoro? Haya, njoo. Naweza kawa nakujibia mtu mwingine ambaye kumbe wewe ndio ulienda mafunzo. Kwenye mafunzo mliambiwa ni bati za aina gani?
Ni respected geji.
Ehe. Baadaye mabadiliko yale tulileta wakasema si lazima IT lakini lazima iwe geji 28 corrugated, si ndio? Geji 28 haijafika. Wewe ulienda ukala posho yetu bure Morogoro, ukakaa bure, ukarudi hapa na mambo yakawa bure. Kwa sababu flow kule nimeona umeenda tofauti na maelekezo. Bati hapa ni tofauti na maelekezo, na hapa sio, najua kuna shule kadhaa hapa ambazo zina shida hii. Namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI alete timu ya uchunguzi hapa kwenye shule hizi 6 7 za BOOST kuja kuangalia bati, ubora wa bati, kuangalia ripoti ya TBS, na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ailete hii timu mara moja ije ifanye uchunguzi huo, na ikibainika kwamba bati hizi hazikidhi ubora, injinia aliyeenda mafunzo ya BOOST achukuliwe hatua za kinidhamu, injinia wa halmashauri achukuliwe hatua za kinidhamu, kwa sababu hatuwezi kuvumilia uzembe wa namna hii. Mimi taarifa ya TBS kwa taarifa yako nafahamu. Nawauliza hapa naona mnanidanganya. Bati hizi zote zilikuwa hazina ubora. Na timu hiyo tuiongezee terms of reference ikague pia katika jengo la halmashauri kule. Jengo la halmashauri nalo halifurahishi. Mpaka sasa ingali wameletewa fedha toka Februari mwaka huu 2023. Kwa hiyo timu ije mara moja hapa kufanya uchunguzi huo. Na baada ya uchunguzi huo tutachukua hatua stahiki. Hatuwezi kukubali fedha ikachezewa namna hii. Bati ikatolewa maelekezo geji 28, bati ikaletwa ambayo sio ya geji 28. Na lazima tuwe serious katika kazi hizi, katika kuisaidia serikali yetu, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba wananchi wa Mheshimiwa Diwani hapa na wanamuheza wanapata huduma ambayo wanastahili.